Nashukuru kwamba tumemaliza katika hatua hii hapa Tanzania tumemaliza, na wiki moja hivi ijayo tutakwenda pale Zambia kama ilivyoelezwa kwa ajili ya ngazi ya Afrika, ambayo Zambia ni kazi iliyoanzia Tanzania mwaka jana. Kwa hiyo nao wamelichukua hili kongamano, limechukuliwa sasa na Umoja wa Afrika. Kwa hiyo linaendelea kukua, kama lilianza mdogo mdogo, watu waliona limeanza kidogo kidogo na inakwenda. Sasa hapa leo tulikuwa na makongamano, tulikuwa na mijadala na tumejadiliana jinsi kwenye maeneo ya haki za wanawake, jinsia, watoto, hasa ushiriki wa waandishi wanahabari wanawake katika vyumba vya habari kwamba umeonekana unapungua. Kwa hiyo hili tumeweka kama mkakati kwamba yanahitajika mafunzo maalum, inahitajika mwenendo maalum wa wale dada zao waliotangulia kuwa kwenye vyumba vya habari, basi wawafundishe walikaaje kwenye vyumba vya habari. Maana sasa hivi kuna mkanganyiko kidogo. Maisha wanayaona kwenye mitandao ya kijamii, kizazi kipya hawakubaliani na utaratibu wa kuendesha newsroom. Baadhi akitumwa kama hivi ulivyotumwa kazini, wenzako wanakula sasa hivi, lakini yeye anaona sasa mimi nimenyanyaswa, wenzangu wanakula, mbona wameshaondoka, mie tu ndo nitumwe kufanya kazi wakati wengine wamerelax. Kwa hiyo taaluma zina utofauti kidogo kama zinavyofanana, na taaluma ya habari ina utofauti wa aina hiyo. Kwa hiyo si rahisi sana kwamba akiingia awe mwanamme awe mwanamke, ikifika muda wa kufanya kazi hakutakuwepo kisingizio cha kwamba nimechelewa kuamka asubuhi, nilikuwa sina nauli, kwa sababu haiwezi kufika saa 2 usiku mkasema wapendwa watazamaji, leo hatakuwa na taarifa ya habari kwa sababu mwandishi wetu hakuwa na nauli. Haitakaa itokee. Kwa hiyo sasa haya ni mambo ambayo ya kitaaluma tunasema kwamba waelezwe utendaji, ugumu, wepesi wa taaluma, ili wasichukulie kwamba ni nyepesi sana na wasidanganyane watu kule kuanza kuambizana kwamba wewe kijana wa kiume labda iwe hivi, iwe rahisi sana kwako, wewe dada wa kike iwe hivi kwenye uandishi. Tunataka wote wachukuliwe kwamba ni waandishi wa habari, wafanye kazi bila kunyanyaswa wala kupendelewa, ili mradi tufikie lengo zuri. Lakini la pili, tumeangalia uchumi wa vyombo vya habari, kwamba ndio maana utasikia limetoka moja ya maazimio kwamba serikali iangalie uwezekano wa kuwaisha malipo inayodaiwa na vyombo vya habari, kwa sababu limekuwa dunda ndugu hili. Tumekuwa tukizungumza katika mikutano na makongamano mbalimbali ambayo sasa inapunguza uwezo wa vyombo vya habari kufanya vizuri kitaaluma, kwa sababu chombo cha habari kinapokuwa kina pesa, kwa mfano ukitokea mafuriko sehemu mbalimbali kule vijijini, iwapo chombo cha habari kina fedha za kutosha, kinaweza kukodi hata helikopta, wakasafirisha waandishi wakaenda pale wakapiga picha na wakafikia maeneo ambayo hata kwa magari wasingeweza kufikia, wakawaletea picha watu, picha za katikati ya matukio ambayo, kwa mfano utakumbuka kipindi cha nyuma hapa tulikuwa tunaandika habari za mazingira. Tumekwenda na helikopta, tumekwenda na ndege juu ya eneo la EF pale. Yaani unalionesha bakuli kwamba bakuli la maji linaloharibiwa ni hili hapa. Sasa pale unaona gharama zinazohitajika, sio kwamba ni jambo la kawaida. Lakini hata waandishi mmoja mmoja kwamba kama matangazo yatalipwa kwa wakati, madeni yatalipwa kwa wakati, ina maana waajiri watakuwa na uwezo wa kulipa mishahara ya wanahabari kwa wakati. Tutaondoa hii dhana iliyojitokeza kwamba baadhi ya waandishi ni ombaomba kwa vyanzo vya habari, akifika anasema kwamba sasa nimemaliza kuchukua habari yako, nitafikaje nyumbani? Kwa hiyo unaweza kukuta hii inashusha hata kiwango cha weledi, inashusha ubora wa maudhui, kwa sababu anayemlipa mpiga zumari ndiye anayechagua wimbo. Kwa hiyo eneo hilo nalo tumeliangalia kwa kiwango hicho. Eneo jingine zito.
Nikushukuru sana Raymond. Kwa kifupi, hayo ni maelezo ya Mr. Balile kuhusiana na vile ambavyo waandishi wa habari siku 3 walizokaa hapa wamekubaliana na maadhimio yanayotokana nayo hapa.